Ni shwari. Tukae hapa.
Mimi nafurahigi sana ninapokutana na mdau kama wewe.
Mazuri blaza, ndio maana nikakwambia njoo tukae hapa.
Yeah. Mzee unazurura kweli yani.
Mm.
Maisha
Ndio.
sasa hivi yamekuwa yako tofauti sana.
Ndio.
Bila kujishughulisha sawa sawa na hakuna.
Ni kweli blaza.
Kwa hiyo lazima tupambane sana ili mwisho wa siku na sisi tuje kuonekana watu kati ya mwenyewe unayaona.
Mm. Nayaona kabisa.
Ya maisha.
Karibuni za saizi.
Salama, habari yako?
Karibuni.
Asante.
Mimi naomba maji. Leo najisikia naomba maji madogo.
Madogo au makubwa?
Leo najisikia kupiga maji tu.
Kaka,
Mimi naomba nipatie soda Fanta yoyote.
ya baridi. Okay, dakika moja.
Asante.
Yote.
Sasa sikiliza, sasa nikwambie kitu kimoja kuhusiana na hilo swala la kujituma.
Naam. Ndio.
Mimi mwaka huu punda afe mzigo ufi,
Yaani hatuachi kitu lakini tuko moto.
ni tuko moto kweli kabisa.
Unajua
Ndio,
muda mwingine ukija sehemu kama hizi una refresh mind.
ndio,
Sasa kila siku tu uko sehemu moja tu unabadilisha mazingira mzee.
ni kweli blaza, ndio maana nikakwambiaje twende kule kwenye nani maeneo kama haya ni mazuri sana.
Sasa wewe utakonipelekea wapi kule?
Karibuni.
Asante sana. Bwana, manake sasa hivi I say kweli
Ndio. Waiter,
naona jua kali.
naomba soda nyingine.
Soda gani?
Coca-Cola.
Ya baridi.
Ya, ndio. Nabadilisha ladha.
Sawa. Milaji, kama nilivyokuambia, lazima tuchangamke kwenye haya maisha.
Ndio. Mimi kuhusiana na swala la fundi, mafundi wote siwaamini hata kidogo.
Mafundi wamekuwa ni watu ambao
Karibu.
Asante.
kidogo wanapelemba pelemba sana. Umeona? Hicho kitu mimi kweli sikifurahii.
Ndio. Blaza, nimekuamini una akili sana. Tangu niende kunyoa kwenye vinyozi, kwa mafundi vinyozi, sijawahi kuacha kichwa changu hata siku moja.
Hapo ndipo sasa umeongea. Naamini umeamini kitu ambacho nakwambia. Vipi ule mradi wako?
Ule mradi wangu wa kuku sasa hivi tayari sasa nishamaliza kutengeneza mabanda yote.
Kwa hiyo umemaliza kutengeneza mabanda. Kwa hiyo kilichobaki tu ni kuingiza.
Naingiza mzigo. Mwaka huu ni kula mayai mpaka mtu yani tumbo liwe hivi. Kula mayai.
Safi sana, safi sana.
Samahani, bili yako hapa.
Okay.
Tamu sana hii soda.
2000.
Yeah.
See. Wacha nikupe kabisa. Yeah.
Asante.
Sawa.
Karibu tena.
Okay, asante.
Ha?
Uko hapa.
6,000?
Yeah.
Ila hamna shida, bosi atamaliza huyo hapa. Bosi.
Boss.
Nini?
Anasema kwamba utamaliza wewe.
Mpatie hapo, anamaliza bosi.
Hemu mrudishie. Bili ya kwangu si nimekupa?
Acha nikabidhi bili yake. Kwa hiyo hapa ya kwako.
Sasa vipi sasa unaendelea kunidai wakati bili ya kwangu nimelipa?
Ha? Bosi. Bosi. Kuna nikataa?
Sikia.
Kaka, naomba hela.
Hemu malizana naye. Alafu naona muda umeenda. Utanicheki kwenye simu. Sawa?
Blaza, blaza. Sasa mimi nitamalizana naye kivipi?
Malizana naye. Kwani sikuna vyombo?
Sina.
Au utataka ushata vyombo?
Kaka samahani, muda unazidi kwenda na wateja wengi wa kuwahudumia kwa hela.
Dada, sikiliza, nakuletea basi pesa yako baadaye.
Nikwambie kitu, hapa kuna kazi nyingi sana za kufanya za ambazo zinaweza kukimu hiyo hela.
Dada, najua. Najua, lakini kuosha vyombo tena.
Unaweza hata ukaenda kuosha vyombo. Basi nikuitie bouncer mmalizane naye.
Bouncer tena.
Bouncer.
Dada, tunashindwa kulimaliza.
Labda wewe akija mtaelewana.
Ha?
Kuna mtu anasumbua?
Dada, twende tu tukaoshe vyombo.
Kashindwa kulipa bili.
Mimi kuosha vyombo tena? Lazima nikaoshe.
Twende.